بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ya macho hutoa machozi na mioyo imehuzunika, na hakika ndugu yetu Hussein Muhammad Msopa kutuacha, hilo pia limetuhuzunisha. Kifo cha ndugu yetu ni alama miongoni mwa alama za Kiyama, na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, inna min ashrati saa mauta alfaj'ah, hakika miongoni mwa alama za Kiyama ni kifo cha ghafla, umauti wa ghafla, vifo vya ghafla. Na bila shaka ndugu yetu kifo chake kilikuwa ni cha ghafla. Cha muhimu na cha msingi, ndugu zangu, sote tunatakiwa tujiandae na safari hii, safari ambayo tutake tusitake, kila mmoja wetu lazima atasafiri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila hata aishi salama salmin kwa muda mrefu, iko siku atabebwa katika chombo dhalili cha jeneza. Ikiwa katika maisha yako umepata kubeba majeneza mbalimbali, basi fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa kama ulivyobeba wenzako. Qur'ani tukufu Suratul Anbiya imemthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakuna atakayebaki baada ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, na hatujapatapo kumjalia kiumbe yeyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Hivi baada ya kuondoka kwako wewe Muhammad, baada ya kufariki kwako wewe Muhammad, wao ndo watabaki milele katika ulimwengu huu? Bali katika Suratu Zumar Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wao pia ni maiti. Kwa kumalizia, ndugu zangu, katika vituo vitano ambavyo kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani, kituo kigumu ndugu zangu kuliko vituo vyote ni kituo cha kaburi. Kwa haraka haraka, kituo cha kwanza wanawachuoni wametuambia ni tumboni mwa mama. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Ndugu yetu hapa, japo tunampenda kweli kweli, lakini kwa ridhaa yetu sote tumemfunika kwa mchanga zaidi ya tani 7.
Allah.
Alipokuwa hai tulikuwa hatukubali hata mchanga umguse apate madhara yoyote, lakini leo sisi wenyewe tumeamua kumzika na kumfunika kwa tani 7 ya mchanga. Mshairi anasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa sio yule anayetoka Sham akaenda Yemen, bali mgeni ni yule ambaye atalazwa kwa mara ya kwanza mwanandani.
Allah.
Bedui moja hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza anasafiri, alipofika huko alikokuwa Akitegemea kufika, usiku wa kwanza alikosa usingizi. Kisa na mkasa, chumba hajakizoea, tandiko hajalizoea. Akaanza kuimba mashairi yafuatayo, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Leo nimetengana na chumba changu, tandiko langu, godoro langu, kitanda changu. Nimekuja ugenini, utulivu umenikimbia, usingizi umetoweka. Ikiwa hapa duniani kitendo cha kubadili tandiko na chumba usingizi na kosa, niambieni mie kaburini usiku wa kwanza nitalala? Ndugu yetu yupo katika kituo cha tatu, cha nne kinaitwa Al-Barzakh, na ndani ya Qur'an kimetajwa mara moja tu katika Suratul Mu'minun, na cha tano cha mwisho kinaitwa kituo cha Yaumul Al-Mahshar, siku ya Kiyama. Baada ya mawaidha haya machache, kwa niaba yangu nitumie fursa hii kuwapa pole wahadhiri wote wa Kiislamu na kila anayejijua kwamba yeye ni dai na ni mlinganiaji. Msiba huu ni wa kwetu sote, hatuna la kufanya kwa sababu qadar imekwisha pita. Tunachotakiwa kufanya sasa ni mambo makuu mawili. Cha kwanza ni kumwombea sana dua, si leo tu, mara kwa mara kimkumbuka. Cha pili, ameacha familia, na mimi na Sheikh Alhadi tumekaa na mtoto wake wa kiume hapa, tulikuwa tunazungumza naye. Maskini ni mtoto mdogo na ana mtihani mzito, yuko form 4 ndio anatarajiwa kufanya mtihani kesho kutwa. Nampongeza Sheikh Alhadi, amemtia moyo sana, akamwambia baba yako OG ameondoka, tumebaki sisi baba zako wengine. Kwa hiyo udugu wa kweli ni kumfaa ndugu yetu pindi anapopata matatizo na kufaa familia yake. Kwa pamoja tuungane, ana watoto wawili tu, pale watakapohitaji tuwasaidie kadri ya uwezo wetu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.